Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya swala zima la uteuzi wa viongozi wanne kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amemteua Dr. Florence Turuka kuwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya Chuo cha Utumishi na Umma, na kabla ya pale Dr. Turuka anachukua nafasi ya Dr. Charles Msonde ambaye amemaliza muda wake. Pili, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amemteua Mhandisi Dr. Richard Masika kuwa mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi wa Taasisi ya Uhandisi na Usanifu Mitambo Tanzania, yani Tanzania Engineering and Manufacturing Design Organization, yani TEMDO, na Dr. Masika anachukua nafasi ya Profesa Patrick Makungu ambaye muda wake umekwisha. Namba tatu, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amemteua Dr. Blandina Robert Lugendo kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi, yani Fisheries Education and Training Agency FETA. Na nne, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Bi Paulina Mbena Nkwama kuwa katibu wa Tume ya Utumishi na Walimu, yani Teachers Service Commission. Kabla ya uteuzi huo, Bi Nkwama alikuwa katibu tawala msaidizi elimu mkoa wa Kilimanjaro, na anachukua nafasi ya Bi Winfrida Rutaindurwa ambaye amemaliza muda wake wa uongozi. Uteuzi huo wa viongozi hao umeanza tarehe 29 Machi 2021. Huu ni baadhi tu ya uteuzi ambao umeweza kufanywa na Rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameshika madaraka baada ya kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli, na ni uteuzi ambao huenda watu wengi basi wanaudhani kwamba utakwenda kuwa uteuzi bora sana wa viongozi, make Mama Samia Suluhu Hassan kwa sasa amekuwa ni kiongozi ambaye anafanya mambo kwa ufanisi wa hali ya juu sana, pasipo na shaka basi Watanzania wengi wanaamini kwamba atakwenda kufanya makubwa kwenye uongozi wake na sio kama jinsi ambavyo watu wengi walikuwa wakidhani kwamba anaweza kwenda kufanya tofauti na jinsi ambavyo wengine walikuwa wakifikiria. Lakini pia tumeweza kuona kwamba siku ya jana Mheshimiwa Rais ameweza kupata makamu wake wa rais ambaye aliweza kupata kula nyingi sana pale bungeni jana Dodoma, na tuliweza kushuhudia wazi kabisa kwamba Profesa Philip Mpango aliweza kushinda nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na aliweza kushinda kwa asilimia kubwa sana ya kula pale bungeni na akaweza kupitishwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa inawezekana kabisa huenda kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa vitambui kwa makamu wa rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano Dr. Philip Isdori Mpango. Sasa mimi tu ningependa niweze kukupa sifa tano za makamu wa rais Philip Isdor Mpango ambaye amepata kuzaliwa mwaka 1957 kule Kigoma. Bana, sifa zake kubwa tano. Cha kwanza, huyu kiongozi ni mwadilifu sana, lakini pia sifa namba mbili ni mchapakazi mzuri sana, na sifa namba tatu ya makamu wa rais Philip Mpango ni mfuatiliaji wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo basi ndo maana ameweza kushinda nafasi hiyo ya umakamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia namba 4 ni mtekelezaji wa mambo mengi sana. Maki tumeweza kuona kwamba alikuwa ni waziri wa fedha na alikuwa akifanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni imekuwa ni sifa ama chanzo cha kuweza kushinda nafasi hiyo ya umakamu wa rais hapa Tanzania. Lakini namba 5 ni mcha Mungu. Unajua mtu ambaye anamcha Mungu mara nyingi anakuwa ana swala zima la uoga, lakini pia anakuwa ana mawazo mazuri ya kuweza kufikiri kwamba hivi kama nikifanya hiki itakuweje kwa watu wengine, ama watu wengine wataathirika kiasi gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kiongozi bora ambaye ameweza kustahili kufanya kazi na Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye Watanzania wengi basi wanaamini kwamba atakwenda kufanya mengi pamoja na kutekeleza Miradi mbalimbali ambayo iliweza kuachwa na hayati John Pombe Joseph Magufuli. Hakika Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango ni makamu wa rais ambaye ameweza kustahili kuweza kupewa nafasi hiyo. Moja kati ya kitu ambacho yani hujafahamu vizuri kuhusu makamu wa rais ni kwamba amezaliwa Julai 14 mwaka 1957 huko Kasumo, Kigoma, na alipata elimu yake ya PhD kwenye masuala mazima ya uchumi, yani economics, kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1993 mpaka 1996. Alafu mwaka 1990 mpaka 92 alienda chuo cha Lund University PhD coursework ya Sweden huko nchini Sweden, ambako pia alipata elimu ya masuala mazima ya kiuchumi. Kwa hiyo ni mtaalamu sana wa mambo ya kiuchumi, lakini pia masuala mazima ya fedha na masuala mazima basi ya uchumi anayaweza kiuzuri kabisa. Kwa hiyo anafahamu nini matumizi ya fedha, lakini pia anafahamu kwamba ni kipi ambacho anakwenda kukifanya. Lakini pia ukiachia mbali swala zima la makamu wa rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, kuna vitu vingi sana ambavyo tumeweza kuona hapa nyumbani vikiweza kuzungumziwa, lakini pia watu wengi wakijaribu kuweza kujiuliza kwamba itakuweje kwa jinsi ambavyo imeweza kuonekana kwa makamu wa rais baada ya kuweza kuchaguliwa pale, aliweza kuzungumza mambo fulani hivi ambayo watu wengi basi aliweza kuwapatia hofu, huenda na wengine wakaanza kujiuliza kwamba basi hii nchi imeenda kuwa ya moto. Make tuweza kuona kwamba aliweza kuwapa onyo watu ambao wanafanya ubadhilifu wa fedha ama watu ambao wanaiba fedha za serikali kwa minajili yao wao wenyewe ama kwa lengo la kuweza kujifaidisha wao kama wao bila kujali maslahi ya Watanzania ambao wanaishi maisha ya chini ama maisha ya umaskini. Kwa hiyo ameweka wazi kabisa kwamba hatowavumilia hata kidogo kwa wale ambao watafanya ubadhilifu ama wizi wa fedha za serikali. Kwa hiyo atakuwa nao bega kwa bega, pasu kwa pasu mpaka tamati na tamati. Kwa hiyo amewapa onyo kubwa sana kwa wale ambao wanapenda sana kuiba pesa za serikali, basi huenda awamu hii wataenda kuchemka sana kama maji ya moto. Huo ni maneno ama ni baadhi tu ya vitu ambavyo aliweza kuzungumza Dr. Philip Isdor Mpango ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye jana aliweza kushinda kwa kura nyingi sana kabisa pale bungeni Dodoma. Lakini pia ukiachia mbali tumeweza kuona kwamba Mheshimiwa Rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amezidi kuwaomba Watanzania wazidi kuwa na imani na yeye, make yeye ni kiongozi bora na sio kama jinsi ambavyo labda wengine wanafikiri kwamba ni mwanamke na hataweza kufanya kama jinsi ambavyo alikuwa akifanya hayati John Magufuli. Amewapa kama somo kwamba yeye anakwenda kufanya kazi ama anakwenda kuchapa kazi na hakuna kitu ambacho kitakwenda kuharibika. Mambo yote yatakuwa ni mswano kabisa na kila kitu lazima kitakuwa kama jinsi ambavyo kinatakiwa kuweza kuwa. Endapo kama kuna miradi mbalimbali ambayo ilijengwa na Mheshimiwa hayati Magufuli, basi miradi hiyo kama haijakamilika basi lazima iweze kukamilika mapema. Lakini pia kama kuna vitu vingine vingi ambavyo mheshimiwa aliweza kuviacha ama alitoa ahadi lakini bado hajavitimiza, basi yeye anakwenda kuvitekeleza, lakini pia anakwenda kuvimalizia kabisa ili kuweza kuonesha kwamba yeye anaweza kuwa kiongozi na sio kama jinsi ambavyo watu wengine basi walikuwepo wanamchukulia kwamba unajua masuala ya wanawake kwamba hawezi kuongoza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amezidi kuweka sawa kabisa, lakini pia kuwaweka wazi wa Tanzania kwamba kuweni makini na lazima tuchape kazi. Ni mwendo wa kazi uko pale pale, hakuna kulala wala hakuna kukaa nyumbani, lazima tufanye kazi ili tuweze kupata mafanikio, lakini pia ili tuweze kujenga nchi yetu ambayo itakuwa na uchumi mkubwa na uchumi wa kati. E bana, huo ulikuwa ni uteuzi ama ilikuwa ni taarifa ambayo imeweza kutoka Huko Ikulu kuhusu uteuzi wa viongozi wanne ambao ameweza kuwateua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Hii ni Msafi Media, mimi naitwa Nixon Mgeta. Habari njema tu ni kwamba kama bado hujapata nafasi ya kuweza kusubscribe ama we ni mgeni, basi mimi nakuomba tu kwamba uweze kubofya neno jekundu ambalo lipo chini ya video hii limeandikwa subscribe kwa maandishi mekundu, alafu kisha utaona alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kupata habari ama kupata update za Msafi Media kila siku. Sisi ni kituo cha habari, sisi ni chuo cha habari zote za kimichezo, burudani na habari za kisiasa unazipata.